Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 134,377 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita, wakiwemo wanawake 65,024 sawa na asilimia 48 na wanaume 69,353 sawa na asilimia 52. Kati ya waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 126,925 na watahiniwa kujitegemea ni 7,452. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 99.38, ambapo watahiniwa 790 sawa na asilimia 0.62 hawakufanya mtihani. Kwa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 10,688, ambapo kati yao 7,105 walifanya mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa 688 mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, na watahiniwa 2895 mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari. Kwa mitihani yote mitatu ya ualimu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanawake waliosajiliwa ni 5268 sawa na asilimia 49 na wanaume ni 5420 sawa na asilimia 51. Sasa niongelee kuhusu matokeo. Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda na kufikia asilimia 99.95 kwa mtihani wa kidato cha sita, ambapo watahiniwa 125,779 kati ya watahiniwa 125,847 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya 1, 2, 3 na 4. Mwaka 2024 watahiniwa 103,252 sawa na asilimia 99.92 ya watahiniwa wa shule walifaulu. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.03 ikilinganishwa na mwaka 2024. Watahiniwa walioshindwa mtihani ni 68 sawa na asilimia 0.05. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, idadi ya waliofaulu ni 6127 sawa na asilimia 90.7. Kuhusu ubora wa ufaulu, yaani watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 125,375 sawa na asilimia 99.62. Mwaka 2024 waliopata division 1, 2 na 3 walikuwa 102,719 sawa na asilimia 99.4, na mwaka 2023 niwakumbushe walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo ubora wa ufaulu umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu 2025 umeongezeka kwa asilimia 0.22 ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, katika kuangalia ubora huo kwa mwaka 2025, watahiniwa wengi wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na daraja la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 61,120, yani asilimia 48.57, na daraja la pili ni 49,385, asilimia 39.24. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti ya ufaulu kati ya wanawake na wanaume, kwani wote wamefaulu kwa asilimia 99.95. Aidha, hakuna tofauti kubwa katika ubora wa ufaulu. Wanawake waliofaulu kwa madaraja ya kwanza, pili na tatu ni asilimia 99.57 na wanaume ni asilimia 99.68. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa waliofaulu kwa kupata division 1 na 2 kwa tahasusi za lugha, sayansi jamii, biashara na uchumi ni zaidi ya asilimia 90, ambapo tahasusi za lugha ni asilimia 92.25, sayansi jamii ni asilimia 95.12, biashara na uchumi ni asilimia 96.35. Kwa tahasusi za sayansi asilia, idadi ya division 1 na 2 ni asilimia 78.59 sawa na watahiniwa 37,067. Mwaka 2024 watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili kwa taasisi za sayansi asilia walikuwa 31,386. Hivyo kwa mwaka huu kuna ongezeko la watahiniwa 5681 katika taasisi za sayansi asilia waliopata division 1 na 2. Ndugu waandishi wa habari, kwa tahasusi za sayansi asilia idadi ya waliopata division 1 na 2 ni 7502 sawa na asilimia 80 kwa PCM, 14,237 sawa na asilimia 78 kwa PCB, 13,074 sawa na asilimia 79 kwa CBG, 1211 sawa na asilimia 81 kwa PGM, 144 sawa na asilimia 84 kwa tahasusi ya PMC, 670 sawa na asilimia 63 kwa CBA, 178 sawa na asilimia 67 kwa CBN, 46 sawa na asilimia 37 kwa tahasusi ya CBM. Kwa tahasusi za lugha, takwimu za ufaulu zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri. Tahasusi ya HKL ambayo ndio yenye watahiniwa wengi zaidi kuliko zote ina jumla ya watahiniwa 17,608 sawa na asilimia 93 waliopata division 1 na 2. Kwa mwaka 2024 watahiniwa waliopata division 1 na 2 walikuwa 14,418 kwa tahasusi hii ya HKL. Kwa tahasusi za biashara na uchumi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi zote tatu, yaani za ECA, ECA, EGM na HGE zimefanya vizuri, ambapo watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 1746 sawa na asilimia 98 kwa ECA, 684 sawa na asilimia 94 kwa EGM na 7719 sawa na asilimia 98 kwa HGE. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi za sayansi jamii, takwimu pia zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri, ambapo ubora wa ufaulu umeongezeka. Jumla ya watahiniwa waliopata division 1 na 2 kwa tahasusi ya HGK ni 19,711 sawa na asilimia 96, na kwa tahasusi ya HGL ni 19,276 sawa na asilimia 94. Kuhusu ufaulu wa shule katika makundi ya umahiri, kati ya shule zote 977 zenye matokeo ya mtihani wa kidato cha sita 2025, jumla ya shule 725 sawa na asilimia 74 zimepata wastani wa daraja C, yani alama kati ya 60 na 69. Aidha, shule zilizopata wastani wa daraja A mpaka C ni 831 sawa na asilimia 85, na shule zilizopata wastani wa daraja A mpaka D ni 976 sawa na asilimia 99.9. Idadi ya shule zilizopata daraja E zimepungua kutoka shule 8 mwaka jana na kuwa shule moja mwaka huu 2025. Kama ilivyokuwa mwaka 2024, hakuna shule yenye wastani wa daraja S au F kwa mwaka huu 2025. Kuhusu ufaulu kimasomo, takwimu zinaonyesha kuwa masomo yote yana watahiniwa waliofaulu kati ya asilimia 94 hadi 100 isipokuwa somo la BAM, Basic Applied Mathematics, ambalo ufaulu wake umefikia asilimia 73. Ufaulu katika somo hili unaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka, kwani miaka miwili iliyopita ufaulu ulikuwa asilimia 59. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa mtihani wa ualimu kwa ngazi ya cheti na diploma, takwimu zinaonyesha kuwa kwa mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6959 sawa na asilimia 99.49 ya watahiniwa wenye matokeo ya mtihani wa ualimu daraja A kwa mwaka 2025 wamefaulu. Watahiniwa 4020 sawa na asilimia 58 wamefaulu kwa daraja la credit, na watahiniwa 2898 sawa na asilimia 41 wamefaulu kwa daraja la pass ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Kwa mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, watahiniwa 681 sawa na asilimia 99.85 ya watahiniwa 6882 wenye matokeo wamefaulu. Kwa mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari DSEE, jumla ya watahiniwa 2511 sawa na asilimia 85.35 ya watahiniwa 2842 wenye matokeo nao wamefaulu. Watahiniwa 2401 sawa na asilimia 84.48 wamepata ufaulu kwa daraja la pass ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Sasa tunayo matokeo yaliyozuiliwa kwa mwaka huu ambapo baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 244 wakiwemo 235 wa mtihani wa kidato cha sita na watahiniwa 9 wa mitihani ya ualimu ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Hivyo watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambao hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2026 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza pia limefuta matokeo ya watahiniwa 71 Wakiwemo 70 wa kidato cha sita na mmoja wa mtihani wa ualimu daraja A ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zote nchini, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahihishaji kwa kazi kubwa waliofanya. Aidha, baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha sita na ualimu 2025 kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo haya ya kidato cha sita na ualimu 2025 yanapatikana katika tovuti ya baraza www.necta.go.tz.